Uongozi wa soko kuu Njombe umebainisha kwamba wafanyabiashara walioko nje ya soko hilo wamekuwa wakiwatisha wateja kwamba wamekuwa wakitozwa fedha ili kuingia sokoni, huku wengine wakieleza kwamba jengo la soko hilo linatumiwa na taasisi mbalimbali za kifedha.
Hii ilikuwa ni vita, sio kwamba kuna mtu alikuwa anatoza pesa, hapana. Ilikuwa ni vita baina ya masoko yanayopatikana Njombe, kwamba wafanyabiashara wa masoko mengine walikuwa wanasema kwamba watu wakija hapa wanatozwa pesa.
Wanawaambia watu kwamba mahali hapa ukitaka kuingia lazima uingie kwa fedha, lakini nataka kukanusha kauli hiyo kwamba sio kweli. Hapa unaingia bure na unakuja unahudumiwa bure.
Tukimbaini tunajua huyu anaharibu kwanza uchumi wa halmashauri. Kwa hiyo mtu kama huyu anayosema kwamba labda soko hili na gharama zozote, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, hatutamvumilia endapo tutampata.
Kauli hizo za uongozi wa soko zimeungwa mkono na wafanyabiashara wote wa soko kuu, huku wakieleza kwamba hali hiyo imesababisha kukosekana kwa wateja, hali inayopelekea kushinda siku nzima bila kufanya biashara.
Huko nje wanawaambia soko huko ndani, ukienda sokoni unaenda kwa hela, lakini soko letu hatuingii, wateja hawaingii kwa hela, wanaingia bure.
Tunaweza tukashinda kutwa bila kufanya biashara yoyote. Sasa hatuelewi, labda pamoja na chinga wanaingia humu, lakini bado uchangamfu bado haupo.
Nilisikia mimi mwenyewe wanasema baadaye jengo lilivyojengwa namna hii, sidhani kama wafanyabiashara wadogo wanaweza kaingia huko.
Pamoja na hayo, bado wafanyabiashara hawa wameipongeza serikali kwa hatua nzuri ya ujenzi wa soko hilo, huku wakiomba uzinduzi wa soko hilo ufanyike rasmi ili kudhibiti taarifa za upotoshaji zinazotolewa na baadhi ya wafanyabiashara walioko nje ya soko hilo.
Serikali yetu imetujengea soko zuri ambalo kwa kweli limekuwa lina kila kitu. Kwa hiyo mtu usijali, njoo kwenye soko jipya hapa utapata mali yoyote unayotaka.
Kutoka Njombe, mimi ni Dickson Kanyika.